Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha, kampeni uchaguzi mkuu 2025. INEC yawapa wagombea urais magari 17. Vyama vyaandika ratiba ya uzinduzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali wanaogombea urais katika vyama vya siasa nchini Tanzania, wakiwemo Hassan Kisabia wa NRA, Kingunge Ngombale Mwiru AAFP, Costa Kibonde chama cha Makini, Dayo Hassan Dayo NLD. Lakini pia wapo wagombea wa vyama mbalimbali isipokuwa ACT Wazalendo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Samia kufungua dimba leo, asema ilani ya CCM imezingatia maudhui ya dira 2050. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa sifa ubunifu CRDB, habari katika ukurasa wa tatu, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zamu ya wananchi. INEC yakamilisha mchakato uteuzi wa wagombea urais, waanza kupita kwa wananchi kunadi sera, kampeni zikianza rasmi leo. Mashangingi ya INEC kwa wagombea yazua mjadala mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wa vyama waliothibitishwa kugombea urais mwaka huu 2025. Gazeti hili limeandika Mpina na INEC ni mwendo wa sheria kanuni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Aliyeishi hospitali miaka 17 aungana na familia yake. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mwili waopolewa mtaroni Jangwani, polisi yachunguza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia andika rekodi mpya ya urais CCM, au mwanamke wa kwanza kuwania nafasi hiyo. Mama Mongella akumbuka ya Beijing. Ana Abdallah asema ni ushindi kwa wanawake. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika wagombea 17 kuchuana na Samia wapewa mashangingi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpina akwa kisiki mbio za urais, azuiwa kuingia INEC. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biteko azindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi toa angalizo kuhusu kampeni uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango aipongeza CRDB kuwajumuisha wananchi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 5. Binadamu wapandikizwa mapafu ya nguruwe China. Habari katika ukurasa wa 19. Uzalishaji wanaozingatia viwango chachu ya kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 11. Habari picha kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Majira inamuonyesha mgombea wa nafasi ya urais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wakirejesha fomu za kugombea nafasi hiyo katika ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC nje Dengwa jijini Dodoma jana. Gazeti Nipashe ya Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM YALIAMSHA yaanza na mikoa mitatu kimkakati, yaahidi kunadi sera na ilani zinazojibu matamanio ya Watanzania. Polisi yaibuka na angalizo kampeni za uchaguzi mkuu. Habari ni katika ukurasa wa pili. INEC yatoa magari maalum kwa wagombea urais. Habari katika ukurasa wa 3. Ni aina ya Toyota Land Cruiser GXR ambayo mara nyingi huitwa Land Cruiser V8 kwa nchi za Afrika Mashariki, hutumiwa na viongozi mbalimbali wakiwamo wabunge. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. ACT Wazalendo kuna upotoshaji uhalali wa uteuzi wa Mpina. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wataalamu wa afya nchini wakuna kichwa dawa ya kuzuia VVU. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kisa maudhui yasiyofaa ya Wahadzabe. Habari katika ukurasa wa 7. Kichaa cha mbwa chazua balaa, DC atoa tahadhari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Mwanahalisi ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tume yaibua utata mjadala wa wizi wa kura wazidi kupata wafuasi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mfumo wa watu kupiga kura, kuhesabu na kutangaza matokeo unatumia taratibu za kawaida manyu kama inavyoelezeka, hautumii mfumo wowote wa kielektroniki. Gazeti limeandika tatizo Mpina, mkakati ulisukwa ndani ya ACT Wazalendo serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Siri ya hawa kufyekwa ni hii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Ummy Mwalimu, Fred Lowassa pamoja na Munde Tambare. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako asome kwa undani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM kufungua pazia la kampeni leo, Dr. Samia kunguruma Tanganyika Packers. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi, serikali itaendelea kuwekeza kwenye rasilimali watu. Habari katika ukurasa wa pili. Bodaboda kusini Pemba wamchangia fedha za kuchukua fomu Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia arejesha fomu kuwania urais. Habari katika ukurasa wa pili. INEC ya mwengua Luhaga Mpina. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo likiandika Denmark kutambua uhuru wa Palestina kama utakuwa wa kidemokrasia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Wamachinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limepambwa na maandishi makubwa yaliyoandikwa Samia kusimamisha nchi leo, kuanza rasmi safari ya Ikulu kwa awamu ya pili leo kuifunika Dar. Ni katika uwanja wa Tanganyika Packers, maelfu ya wananchi kumpamba. Ilani ya CCM kutoa matumaini kwa ujenzi wa Tanzania mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti limeandika utekelezaji wa ilani CCM 2020 2025 ni katika ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni FADLU ataka mwingine au mabosi wamletee fasta kikosi cha Iwahi Yanga da. Habari katika ukurasa wa 3. 5, idadi ya mechi za kirafiki ilizocheza Simba katika kambi iliyoweka nchini Misri. Bala jipya Yanga Shabalala achukua namba ya mtu, yachomoa mabao 20, yampiga pini Mzize. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika CHAN 2024 ni Morocco, Madagascar, ngoma nzito. Habari katika ukurasa wa 15. Hii ni fainali itakayopigwa Agosti 30 saa 12 jioni. Gazeti hili limeandika rekodi ya Bai miaka 51 alikuja chumba cha habari na kikaratasi kilikuwa na sentensi moja tu na maneno yaliyoandikwa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Masio mambo yameiva KMC, Van Dijk aonya game ya Arsenal. Habari katika ukurasa wa 19. Saudia leo ni Damac dhidi ya Al Hazm saa 1:05 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo lenye limeandika Yanga Mzize haondoki, habari katika kurasa za ndani. Soka wenye ulemavu waomba msaada, habari ni katika kurasa za ndani. Madagascar Morocco watambiana kutoa kombe. Wimbo wa Ciara Diamond wapokewa vyema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Fei Toto miongoni mwa waliong'aa zaidi chana, habari katika ukurasa wa 23.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Yanga Sports Club yambakisha kikosini Clement Mzize, yamsainisha mkataba utakaomfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. FADLU bado anahitaji mshambuliaji mmoja, habari katika ukurasa wa 23. Chelsea yapiga hodi Barcelona, habari ni katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha inamuonesha Clement Mzize akiwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Gazeti hili ndio linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.